Uhali gani mwanamichezo wa Jukwaa la Michezo, karibu katika chaneli yetu ya JLM tupate kuangazia habari za kimichezo zikiwemo nakala, dokezo na takwimu mbalimbali za kisoka. Tunaanza na takwimu viwanjani. Mshambuliaji Niklas Füllkrug sasa amefunga idadi sawa ya hat-trick kwenye Bundesliga sawa na Erling Haaland na Pierre-Emerick Aubameyang, wote wakifunga mara tatu kila mmoja. Vilevile Niklas Füllkrug sasa amefunga hat-trick kwenye Bundesliga akiwa na vilabu vitatu tofauti: Hannover, Werder Bremen na Borussia Dortmund. Anakuwa mchezaji wa tatu kufanya hivyo akiungana na Miroslav Klose na Mario Gomez. Manchester United sasa imetinga hatua ya mzunguko wa tano wa kombe la FA Cup katika msimu 9 kati ya 10 iliyopita, walishindwa kufanya hivyo msimu wa 2021 2022 tu ambapo walitolewa raundi ya 4. Winga Antony naye amefunga goli na Manchester United kwa mara ya kwanza tangu Aprili 2023 dhidi ya Nottingham Forest. Ukame wa kwenda michezo 31 bila kupata goli ukikatishwa. Vilevile Manchester United haijawahi kuruhusu magoli zaidi ya mawili dhidi ya timu ambayo imetokea ligi daraja la 4 kwenye kombe la FA kwa kipindi chote cha Sir Alex Ferguson akiwa kama kocha kwa miaka 27, lakini wakiruhusu magoli hayo msimu huu. Namba za Dusan Vlahovic kwenye michezo yake 6 iliyopita, akishinda dhidi ya Frosinone, akitoa assist dhidi ya Roma, akishinda na kutoa assist dhidi ya Salernitana, akishinda magoli mawili dhidi ya Sassuolo, akishinda magoli mawili dhidi ya Lecce, akishinda goli moja dhidi ya Empoli. Ameshinda magoli 7 na kutoa assist 2 kwa ujumla. Na ni Granada tu iliyosababisha makosa mengi, makosa 7 yaliyopelekea mpinzani kupata goli kuliko Barcelona mwenye makosa 6 kwenye La Liga msimu huu. Pia tangu mwezi Novemba tarehe 11, Joao Pedro amefunga magoli 13 na Mohamed Salah magoli 12. Ndio wachezaji pekee wa Premier League ambao wamehusika katika magoli mengi kwenye mashindano yote kuliko Matheus Cunha mwenye magoli 11 akiwa ameshinda magoli 6 na assist 5. Naye Pedro Neto sasa amehusika moja kwa moja kwenye magoli 10 na Wolves katika mashindano yote msimu huu, akishinda magoli mawili akitoa assist 8. Pia ni wachezaji wawili tu waliofunga magoli zaidi ya 20 kwenye zile ligi 7 za juu barani Ulaya. Mpaka sasa msimu huu ni Harry Kane magoli 23 na Vangelis Pavlidis ambaye ni mshambuliaji wa AZ Alkmaar ya Uholanzi na akifikisha idadi hiyo kwa mara ya kwanza kwenye soka lake. Shindano la AFCON 2023 ni la 19 kwa Morocco kwenye ushiriki mtanange huo mkubwa Afrika, licha ya kulishinda taji hilo mara moja tu tangu mwaka 1976. Na Morocco imetolewa kwenye hatua za mtoano 4 kati ya 5 za kinyang'anyiro hicho cha AFCON, ingawa walifuzu mara moja ambapo ilikuwa ni hatua ya 16 bora mwaka 2021, ambapo pia michuano hiyo ilichezwa mwaka 2022 na walimchapa Malawi magoli 2-1. Morocco pia imepoteza michezo miwili tu kati ya 13 na vipigo vyote hivyo ni dhidi ya Afrika Kusini, kimoja kwenye mchezo wa kufuzu AFCON na kingine kwenye mchezo wa hatua ya 16 bora ya AFCON. Liverpool pia wamekamilisha misimu mitano ya ligi kuu ya England wakiwa hawajapoteza mchezo dimba la nyumbani. 2008 2009 wakicheza michezo 19, wakishinda michezo 12, wakisuruhu michezo 7, hawajapoteza mchezo hata mmoja. 2017 2018 katika michezo 19 walishinda michezo 12, wakisuruhu michezo 7, hawajapoteza hata mmoja. 2018 2019 katika michezo 19 waliocheza walishinda michezo 17, wakisuruhu michezo miwili, hawajapoteza mchezo hata mmoja. Msimu wa 2019 2020 katika michezo 19 walishinda michezo 18, wakasuruhu mchezo mmoja, hawajapoteza mchezo hata mmoja. Mwaka 2021 2022 katika michezo 19 walishinda michezo 15, wakasuruhu michezo minne, hawajapoteza hata mmoja, huku mara 4 kati ya hizo zikiwa ni chini ya Jurgen Klopp. Na timu zilizovuna pointi nyingi kwenye ligi tano za juu barani Ulaya tangu Xavi ateuliwe kama kocha wa Barcelona tarehe 6 Novemba 2021: Manchester City pointi 205, Real Madrid pointi 194, Barcelona pointi 189, Liverpool pointi 185, PSG pointi 183, Inter Milan pointi 183, Juventus pointi 180, Arsenal pointi 179, pointi 171. Vilevile gwiji Cristiano Ronaldo bado anabakia kama mchezaji pekee kwenye historia kumaliza kama kinara wa ufungaji katika ligi kuu ya Premier League ya England, La Liga na Serie A. Mpaka kufikia hapo sina la ziada, na mimi mtangazaji wako Harrison Jeyara, asanteni.